Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert.
Brother Gilbert, wewe una miaka mingapi?
29.
Katika maisha yako mpaka sasa umefikisha miaka 29. Kwa upande wako wewe, mtu akizungumza mahusiano, wewe unaelewa nini au unachukuliaje neno mahusiano?
Mahusiano yako ni neno pana. Sasa sijajua unaongelea mahusiano ya vipi, ila uhusiano ni ule ukaribu. Kama
Sasa ukizungumzia mahusiano moja kwa moja, mahusiano ya kimapenzi, ninaamini mpaka sasa wewe una mpenzi wako ama mke kwa upande mwingine. Wewe katika mahusiano yako au unavyoamini, ni hivi mwanamke na mwanaume unaamini katika 50-50?
Bado hapo sijakuelewa.
Yani mgawanyo wa majukumu katika mahusiano ya watu wawili, mwanamke na mwanaume, unaamini kwamba iko kitu kinawezekana na kinatakiwa kifanyike?
Kuhusu mgawanyo, naweza nikasema kila mtu kwenye mahusiano, I mean kwenye mahusiano ya kimapenzi kila mtu huwa ana nafasi zake, ana kazi zake. Kwa hiyo kuna majukumu ya mwanaume ambayo mwanamke anaweza akayafanya, lakini sio kama atakavyofanya mwanaume. Mwanamke pia ana majukumu yake ambayo mengine wanaume sisi hatutaweza kuyafanya kabisa. Kwa hiyo ukisema mgawanyo 50 kwa 50, kwa kweli bado haipo sawa, kwa sababu kuna majukumu mengine mwanamke anayafanya mwanaume hawezi, ila kuna majukumu ambayo mwanaume pia anayafanya mwanamke anaweza akaa hayawezi, au hata akiyafanya hata yafanya kama vile mwanaume anavyofanya.
Kwa ufupi, kutupa majukumu ya mwanaume kwenye mahusiano au kwenye mapenzi na majukumu ya mwanamke kwa uchache, yapi ambayo unaona wewe haya ni majukumu ambayo mwanaume anapaswa au anayafanya na haya mwanamke anapaswa kuyafanya katika mahusiano?
Tukianza na ya mwanaume, nahisi jukumu hasa la mwanaume ni kufanya maamuzi. Hilo ndio jukumu kubwa sana. Kwa hiyo uwezo wa mwanaume kufanya maamuzi ni tofauti, naweza nikasema, na uwezo wa mwanamke kufanya maamuzi. Maamuzi kidogo ya mwanaume huwa yanakuwa yamenyooka kuliko maamuzi ya mwanamke, kwa sababu hata ukiangalia vitabu vya Biblia huku wanasemaga kwamba nyoka alipitia kwa mwanamke ndo akamshawishi mwanamke, mwanamke akaja akamshawishi mwanaume. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maamuzi akifanya mwanamke it's either anakuwa ameshawishiwa, yani hatumii ile, yani hawezi akafanya maamuzi sahihi kama alivyo mwanaume. Na ukija kwenye majukumu ya mwanamke, majukumu ya mwanamke sana sana ni mambo ya uzazi sana sana. Ya mwanamke ni kwenye mambo ya uzazi, lakini hata maendeleo pia sio kama mwanamke hana hilo jukumu. Maendeleo kila mtu ana majukumu yake, lakini tunaongelea yale majukumu ambayo yako unique. Kwa mwanaume naweza kusema majukumu ya kufanya maamuzi huwa ni mwanaume, lakini majukumu ya uzazi huwa ni mwanamke, ndo anajua yale mambo ya kujifungua, kukaa na mtoto ni majukumu ya mwanamke.
Kwa upande wako wewe, tangia umeanza kuwa na mwanamke au kuwa na mahusiano, kadri ambavyo miaka yako inazidi kwenda, kwa upande wako unahisi dating au kuwa na mahusiano wakati una miaka 22, 23, 24 na sasa ukiwa na miaka 29, kuna utofauti wowote? Labda kuna ugumu wakati miaka inapozidi kwenda au ndo kuna urahisi zaidi?
Unataka niseme kwamba miaka 20 na kitu, hii miaka 20 ya kuanzia kwamba ni sahihi kuwa na mahusiano au
Uhusiano ukoje? Ni ugumu ukoje ukiwa na wakati una mahusiano wakati na miaka 22, 25 na ukiwa na miaka 29?
Kwa kawaida ukiwa na miaka hiyo ya 20, 20 na kitu, kuna vitu vingi unakuwa hujavijua bado, alafu pia moyo pia unakuwa yani unakuwa ni mrahisi, yani ni mrahisi kufanya maamuzi. Kwa hiyo unaweza kujua ukaingia kwenye mahusiano au ukawa kwenye mahusiano lakini bado hauna ule uzito wa kufanya maamuzi yale ya kiusahihi. Kwa hiyo ukija ukikua huku miaka ya baadaye, at least unakuwa na experience tayari kwamba bwana nikifanya hili jambo unakuwa tayari unajua effect zake inaweza ikawa hivi. Kwa hata maamuzi pia yanakuwa ni mazito, sio kama ya huku chini. Huku chini unaweza ukawa na mtu mkaja mkaachana, kumbe maamuzi umefanya, yani yale maamuzi yalikuwa sio mazito, na unakuta umeachana na mtu lakini ule uamuzi uliochukua kwa sababu tu ulikuwa bado haujakomaa. Lakini huku ukubwani unajua hili kosa sio la kuachana, hili kosa la kusikilizana, au hili kosa ni hivi, huyu mtu hatutawezana tena. Kwa hiyo unakuwa na maamuzi makubwa kidogo.
Wewe hapo kwa tuzungumze kwamba kwa upande wako wewe unadhani kwamba Mwanamke yupi ni mzuri kwa upande wako? Yule ambaye unakuwa naye na mahusiano na anakuambia kwamba mpenzi wangu au mume wangu kwamba mimi nitakaa nyumbani, nitafanya usafi, nitapika, basi nasubiri ukitoka majukumu, ukija unaleta chakula, unaleta hela, tunaendelea kuishi. Au yule ambaye anakuambia kwamba asubuhi ukitoka na mimi natoka kwenda kuhangaika na mimi kutafuta. Wewe kwa upande wako unaona sahihi au mzuri ni upi?
Sasa hilo ni jambo ambalo kidogo linahusiana na kwanza na kipato, sawa. Kuna mazingira mengine unaweza ukawa mwanaume ni mtafutaji na mwanamke ni mtafutaji, iko sawa, haina shida kabisa. Lakini kuna mazingira mengine kama vitu vinakuja automatic, wote mnaweza, au mwanaume anaweza akatafuta au mwanamke anaweza akakaa nyumbani, au wote pia mnaweza mkakaa nyumbani na mambo yenu akawa yanaenda. Kwa hiyo ni mambo sana sana ya kipato. Lakini ukiangalia kwamba kama kuna shida yoyote kwamba mwanamke kutoka kutafuta au mwanamke kukaa nyumbani, hiyo inahusiana sana na kipato. Inategemea na kipato chenu, alafu pia inategemea na hata malezi pia. Kuna mwanamke mwingine wamelelewa hivyo kwamba yeye mwanamke ni kukaa ndani asitafute, lakini kuna wanawake ambao wanajua kwamba hata nikikaa ndani nikiletewa bado hainitoshi, inabidi na mimi nikatafute. Kwa hiyo ni sana sana ni masuala ya kipato na malezi.
Shukrani.
Sawa.